Niambie ndugu yangu Zai.
Safi.
Mzima?
Mzima.
Hii ndo Morogoro. Morogoro ukiambia kuna Kibwana Shomari, kuna Twaibu Msheli, kuna Kibabage, kuna Dickson Job. Yaani sisi Morogoro ni nyumbani kwetu. Na leo tunataka tuambie, tunataka tunawapa zawadi. Tunaanza rasmi katika raundi ya pili Ligi Kuu Tanzania Bara. Kila mechi kwetu sisi ni fainali. Mechi leo tumeweka kwa umuhimu wa kama fainali. Tunahitaji pointi tatu. Yaani KMC watake, wasitake, wapende, wasipende. Yaani vyovyote wanavyotaka, lakini lazima tuchukue pointi tatu muhimu ambao pointi tatu zitatupa nguvu kubwa zaidi. Tuna mechi kubwa ya tarehe 24, mechi ya kimataifa. Lakini tuna mechi Jumatano katika Azam Federation. Kwa mechi hii ni lazima ionyeshe ubora wetu sisi ambao tunaamini sisi ni bora. Hii itatupa hamasa zaidi, maana tukishinda leo mechi ya Jumatano na mechi ya tarehe 24.
Mwalimu Yanga nyungu ya mawe, waziri mkuu wa mashabiki duniani.
God Yanga huyo hapa.
Mwananchi, mchongo ni kujisajili. Sasa wewe kama mwananchi una kadi alafu unatuangusha nao, yani maendeleo yote yanayotokea kwenye klabu ya Yanga wewe yaoni. Wewe hutaki kweli yale mazuri yanayofanywa na Yanga? Mwalimu endelea.
Kwanza nataka nikwambie zaidi, kwa maana yake raundi ya kwanza tumemaliza. Sisi tumeweka rekodi. Tumevunja rekodi yetu wenyewe ya mwaka 96. Yanga alikuwa ameongoza katika msimu wa raundi ya kwanza, walikuwa na pointi 42, si ndio? Hizo 42 maana yake kwa kuna timu 20. Lakini tunaenda sasa hivi katika raundi ya kwanza tumeongoza kwa na pointi 40 katika timu 16. Unaona tumevunja rekodi yetu wenyewe. Sasa tunataka tuvunje rekodi ya mwaka jana ambayo tumeshinda mechi nyingi zaidi katika raundi ya pili, na tunaanza na KMC. KMC watusamee. Inawezekana wameamua kuacha Balesa watano kuja kuchukua uwanja wa Jamhuri kama heshima, lakini mimi nakuhakikishia leo tunashinda mwanangu.
Kwa hiyo ile 5G pengine inatarajiwa.
Kama kawaida 5G lazima ziendelee, lazima ziendelee. Tunasema lazima tumpe muda na tunazingatia lazima tumpe muda mara kwa mara. Wachezaji wengi wamepata muda, kwa mfano kuna Gift Fred, tulisema tumpe muda, tumemuona ameshaanza kuapia katika kikosi cha kwanza. Na hii tumesema tuwape muda maana yake tumeona anaendelea tena kuapia katika kikosi cha kwanza. Sasa Joseph Guede ni mchezaji mzuri. Angalia zile lani anazokimbia, angalia jinsi anavyoreceive mpira, angalia jinsi anavyokusanya mabeki. Kwa ujumla unaona kama kitu nini, kama kitu kizuri zaidi.
Wanasema kwamba Azizi amerudi, basi Guede atafunga sana.
Kwanza Aziz Ki amerudi kufunga kwa goli, mimi nasema ni swala la muda tu. Ni lazima afunge. Lakini namba yetu wachezaji wa mbele ambao ukiona kina Max Nzengeli ana goli 8 na assist 2, si ndio? Ukimwona Pacome naye ana goli 6 na assist 3. Wale wa hapa mbele ukimwona Stephane Aziz Ki ana goli 10. Kama ukicheza nafasi ya mbele kwa Yanga hii ni lazima itengeneze nafasi zaidi, utafunga magoli. Na mimi nakuashia leo Joseph Guede lazima afunge.
Leo lazima Natamani kushangilia goli.
Lazima atupie. Kutamani kushangilia, sisi natamani kushangilia kila goli la mchezaji yoyote, awe ya benchi au Joseph Guede au mtu yoyote, lakini lazima tutashangilia kila goli yoyote. Mchezaji Yanga akifunga, maana kama sisi wananchi, jukumu la kwanza ni kushangilia na kuwapa support. Asante sana.